Hatupendi kuulizwa ulizwa maswali mengi na wanawake.
Ah.
Umekula, uko na nani, unarudi saa ngapi, mbona umechelewa?
Mm. Ah. Ah.
Hatupendi maswali mengi ya wanawake.
Umeamkaje? Mm.
Kichwa cha familia hakitaki kuulizwa ulizwa. Hili jambo lazima tuliweke wazi. Sisi ni wanaume wa Kiafrika, wa Kitanzania.
Eh. Mm.
Kichwa cha familia hakitaki kuulizwa ulizwa maswali.
Mm.
Unarudi saa ngapi? Unasafiri lini? Mko na nani hapo? Umefikia chumba gani?
Mm.
Hoteli gani hilo jina? Mkutano unaanza saa ngapi?
Si ndio mapenzi hayo na kukujali?
Umemaliza saa ngapi? Kichwa cha familia hakitaki kuulizwa ulizwa maswali.
Ah, ah.
Kichwa cha familia kinatenda wajibu wake.
Basi
Watoto wameshalipiwa sasa wako shule.
washarudi shule tayari, shule zimefunguliwa.
Mafundi wale pale, ile roli ya mchanga waliomwaga tayari imekamilika.
Aha.
Kule dukani kuna mzigo pale utakuwa unaingia. Kuna hii pesa inatakiwa isimamie mifugo kule.
Aha.
Unanielewa? Hicho ndio kichwa cha familia. Kichwa cha familia kitaki maswali.
Sasa Oscar, ndugu yangu, kama kichwa cha familia kimepambana matofali, kimelipa ada, kimelipa kodi, lazima nikijali, kwa sababu bila hicho kichwa haya mambo mengine hayaendi. Kwa lazima nijue umekula, umeamkaje, kama umesafiri umefika salama, vinginevyo nitakuwa sina mapenzi na wewe.
Mwanamke anayejali sana ni kero kwa mwanaume.
Mm.
Kama hiyo ndio tafsiri yako ya kujali.
Ndio. Eh.
Unanielewa?
Mm.
Mwanamke anayejali sana ni kero kwa mwanaume.
Mm.
Unajua, fanya hivi 50-50. Yaani kuna muda nikiamka, huyu bibi mbona hajanitumia message yani, unanielewa?
Mm.
Nikiamka kuna message zako saa 9, saa 10 ulivyoenda washroom, saa 11, saa 12, missed call saa 1, saa 2, saa ni kero.
Asipokujali atakujali nani?
Yaani usijali kupitiliza.
Mm.
Utamboa mwanaume yani, unanielewa? Maswali yakiwa mengi unamboa mwanaume yani. Wewe sikiliza, tuna sehemu ndogo ya kujulishana vitu, kuona mambo yamekaa vizuri, then we go. Asubuhi tumeamka tumejuliana hali vipi, uko fresh, uko poa na nini? Kuna nini kinaendelea saizi, mmepeana ripoti zile. Hizi ripoti ni muhimu yani, unanielewa? Baada ya hapo uko poa, kuna mzigo pale umeachwa, mambo mengine yanaendelea yani.
Eh. Mm.
Umefika hiyo gari iko nini? Kuna simu zile za yani mtu kakwama kwenye foleni, analazimisha kuongeleshe masaa 20 yani.
Mm. Si anakupa company.
Mpenzi, ndio linapita benzi hapa barabarani. Yaani kuna malori hapa, yani malori haya ya mchanga. Ona huyo kakatiza, huyo.
Eh.
Yaani unakaa unanipa narration yani nani? Yaani ni very irritating. I'm sorry. Yaani kwa mwanaume yani.
Mm. Mm.
Wewe unataka boda boda huyo anataka kunigonga yani. Unanipa stories za boda boda, unanipa za bajaji, unanipa za malori, kona gani imetokea nini, barabara imekaaje, mawe yamekaaje njiani.
Mm.
That's kero.
Mapenzi ni mawasiliano. Bila mawasiliano hakuna mapenzi. Na hayo yote unayozungumza ni mawasiliano. Kwa wema tu.
Too much mawasiliano ni kero kwa mwanaume. Yaani unajua zile umekaa na washikaji hapa, simu yako inaweza ikaita nikashika hivi alafu nikairudisha chini. Nikamwambia nani bibi nani dada hapo, hebu tuzungushie hapa kama tulivyo, tukaekea tupige pige hapa story.
Mbaya hizo.
Maana tena umeingia yani.
Si hujapokea?
Jamani,
Pokea, waambie niko na washikaji, nitakupigia mpenzi wangu baadaye.
piga simu mara moja.
Mm.
Tuma message mara moja.
Mm.
Ukiona umenipigia simu sijapokea, kausha.
Mm.
Jana na leo. Jana na leo.